Baba, utaipanguza machozi na kuwapa tumaini katika maisha yao. Asante na jina lako libarikiwe, kwa sababu ni Jehova aliye Kristo aliye. Tumeomba na watu wote tuseme amen.
Amen.
Yesu awabariki sana.
Piga makofi naporejesha kipaza sauti.
Na vifijo kwa baba wetu mwenyewe Raila Amolo Odinga. Tumempokea vizuri, tumemkaribisha kwa shangwe.
Na tulikuwa na sababu, na tukajiuliza kwa nini tukiamua tunataka tusaidie, tuambie watu wetu wasupport mtu fulani, ni kwa nini? Nimesema kitu kikubwa ni kwa vitendo. Kitu cha pili ni yule anaweza kwenda kurekebisha shida ambazo Kenya imekwama ndani sasa. Twataka tuchague president ambaye anaenda kutoa Kenya kwa madeni. Kenya inakopa pesa saa yote, hata wamekopa pesa ambayo hata wajukuu wetu watalipa. Madeni ya serikali ni mbaya. Nataka mtu ambaye atamaliza ufisadi, ubwifi wa kishiriki cha serikali. Sisi kama watu wa Mulembe tunajua tuna vijana wetu wanataka kura, lakini vijana wetu wanaotaka kura hawa hawana vyama ambavyo vitapata kura mahali nyingine popote. Yaani kuli ANC ne yefu, Ford Kenya yibe ye.
Baba, karibu hapa anytime, na makelele ya chura haikatazi ng'ombe kunywa maji. Kuna watu wengine wanataka niwajibu, lakini siwajibu kwa sababu huwezi kuquestion Raila Amolo Odinga akikuja kutembea kwao nyumbani. Raila, huku ni kwenu, feel free ukue hapa.
Keo. Hii mambo ya kutapatapa kisiasa ati haujui uko wapi, sijui unafanya nini, na niliona Savula uliitoa vizuri. Bado watu wanatapatapa, safari imeanza na unataka kupoteza watu, haujui unaenda wapi. So wazee, hilo jambo la busara mumesema, sisi tumetembea na Raila Amolo Odinga na hiyo safari imeshashika na farasi ni mbili, aidha huko pande hii ama huko pande hii. Hata ile Malala alikuwa anadanganya watu. Siku ile sisi tuko kule, yeye unaona anatapatapa, pahali ingine yeye anaenda wapi? Kule Sugoi. So safari ile wazee mumesema kwamba sisi tuko na Raila Amolo Odinga, watu wa Lugari tushikie hapo, tushike kura, tuhakikishe kwamba baba anaingia kule kutatutulia ile shida ambazo mzee Burudi Nabwera alikuwa amezungumzia.
Baba, tuko na wewe mpaka State House. Gari yako ilianza December 31st. Tuko njiani, tunaenda wapi? State House.
Sisi mkoa huu tukiongozwa na wazee wetu tulitoa kauli moja kwamba 2022 ambayo imeanza August, sisi wote tutasimama na Baba Raila Amolo Odinga kama rais wetu. Azimio la Umoja Movement, hiyo ndio msimamo. And there is no confusion, there is no side shows and there is no blackmail. Kauli ni moja na tunaanza kutembea na hiyo maneno region yetu yote, kaunti zetu tano, kwamba rais wetu ni Raila Amolo Odinga.
Na leo tumefurahi kwa sababu tulianza na Azimio hapo Bukhungu, na baba, asante sana kwa kufika hapa. Tulifunga na wewe mwaka, na tena umekuja kwa matanga, umekuja kutufungulia mwaka Kakamega County. Tunasema ni asante sana. Mimi nitasimama kiti ya women rep, lakini wakati ikifika huu mwaka. Asanteni sana na Mungu ambariki, mbarikiwe sana.
Uamuzi wangu, mimi ni mtoto wa pasta, huwa naona mbele kabisa, mbele kabisa. Mimi ukiniambia jirani yangu hapa William Samoei Ruto atapeleka jamii ya Waluhya upinzani, kwa sababu hesabu tumepiga kule bungeni, hata hii mswada ya political parties bill kazi yao tu ni kutoa mangume, na tumewambia kesho wakitoa ngume bungeni tutanyoroshana ana kwa ana.
Mpaka pia tukisema tufate haya jamaa wa One Kenya Alliance. One Kenya Alliance walikuwa na rally moja Kakamega in October. November tukaenda Naivasha rally moja. December tukaenda Thika kwa uwanja kuona watoto wa shule. Mimi nikafikiria nikaamua nikitembea na haya jamaa One Kenya Alliance hata hii gavana sitapata. Afadhali nirudi kwa ba. Leo nikaenda kwa baba asubuhi, nikakula lunch, nikakula breakfast na lunch pamoja. Nimekuja hapa na baba na chopa, nataka baba aende nibakie na watu yangu niongee nao. Mimi mtakubali nikae Azimio la Umoja? Wangapi wanataka nibaki kwa Azimio la Umoja? Si umeona Mheshimiwa Oparanya? Baba pia ameona. Mimi nitakuwa campaigner number 1 ya baba hapa Western. Na mimi naomba baba, hiyo secretariat ya Azimio la Umoja, mimi nataka upatie kijana Ayub Savula secretariat niongoze, ili tutoe wajumbe wote wa ANC kule waone mwangaza waingie hapa. This is the only man who can beat Ruto. Ukiweka Kalonzo hapa anaweza ngoa Ruto kweli? Ukiweka Wetangula hapa anaweza pingana na Ruto kweli? Ndume ni mo na ndume ni nani? Asanteni na Mungu.
Na sisi tumekubali twende pamoja na wazee, kwa sababu wazee wameona mambo mengi. Yale Bwana Nabwera amesema hapa, yengine nilikuwa sijajua, sasa hata imeniletea ujumbe mwingi. Hata sasa nataka wale watu wako hapa, wale wa mashinani, muende mwambie watu wengi watafute kura, kura zote ziende kwa Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio njia ya sisi kwenda Canaan. Hatutaki twende Misri tena, tukue hard labor huko. Sisi wapi twende wapi? Na ule muda atakupeleka Canaan ni Raila Amolo Odinga, si ndio? Na sisi tuko hapo tunafanyia pamoja na tuna hakika atapata hiyo kiti, si ndio? Basi yengine ni ya nyumbani, sisi wenyewe tutakuja hapa pia tuongee yetu. Na pia shukrani yangu ni kwa mjumbe wenu Savula kuja na kuungana na sisi katika Azimio. Mwenyewe ameamua, ameona kule mwangaza kule mbele na akaamua aje aungane na sisi. Mwenyewe atapata nafasi ya kuongea hayo.
Tutapigana na ufisadi, maanake ufisadi ndiyo adui mkubwa zaidi ya Wakenya. Mtu mmoja anatoa harambee kushinda kampuni ya Safaricom, na mtu ambaye mnajua tu, jirani wenu mnajua kwake hapa hapa hapa, wanasema sijui ni nini nini. Sisi tutabadilisha mpango na tutainua Kenya kutoka hali hii ya ufukara tukapeleka kwa hali ya utajiri. Nchi ya Uchina imeweza ndani ya miaka 30 kutoa watu milioni 300 kwa ufukara hadi kwa utajiri. Tutaweza kupeleka watu milioni 20 kwa utajiri hapa. Hiyo ndio msimamo wangu. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 mitindo itakuwa kwenu nyinyi. Nimesema nataka vijana wawe wanajeshi wa baba. Vijana, mko tayari? Mko tayari kwa mwanajeshi ya baba mpaka uwe na silaha, bunduki na risasi. Sawa? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Wanapenya naye kwenye hazina zetu na kuiba pesa zetu. Pale wakisahili ambao wanaingia ni nyembamba kama sindano, baada ya mwaka moja mfura kama kupe. Tumeona hao anakuja tio shughuli ya vijana nifanya harambee, amebeba pesa na gunia. Pande lingine kikundi kina mama amebeba pesa. Shule nataka basi, amepeleka basi. Askofu hana gari, ameingia kwa kanisa. Akiingia sasa, yeye ni Mkristo kushinda askofu. Someni Mariko sura ngapi? Ati angalieni Wagalatia, imesema namna hii namna hii. Haya yote anasema Kila mwezi yeye hutoa harambee vile Burundi amwambia nyinyi shilingi milioni 100,000. Mshahara ni milioni 2 peke yake. Najua pale hiyo pesa imetoka, pesa ya wizi. Tutaziba hizo mianya zote, tutapata pesa ya kutosha ya kumudu hii mpango ya pesa mfukoni kwa wananchi. Mama waheshimiwe na wapewe nafasi sawa. Tumesema wale vijana wetu ambao wamemaliza masomo wapate kazi wa maana ambayo inaweza kupeleka pesa mfukoni mwao, sio ati kazi ni kazi. Kazi ya kusukuma wilbaro sio kazi muhimu. Unataka kusukuma wilbaro? Umekataa wilbaro? Wangapi wamekataa wilbaro? Nione kwa mkono. Tumesema kwa sababu ya hali ya uchumi wetu, mambo imekuwa ngumu sana kwa watu wengine. Kuna wale tunaita urban poor, wale ambao wako mijini na kazi imeharibika. Mwingine hajapata kazi, imepiga lami, hakuna kazi. Mwingine amefutwa kazi. Mwingine kampuni alikuwa anafanya imeporomoka. Haya, sasa hata kodi ya nyumba hakuna. Risavuni tuko na the urban rural poor, wale ambaye saa nyingine mvua imekosekana, mimea imenyauka, ingine mifugo inakufa kwa sababu ukosefu ya maji. Sasa tunasema chini ya katiba yetu mpya haitakikani Wakenya walale na njaa. Ndio sababu nimesema tutaleta mpango ya social welfare system katika taifa letu. Na ile jamii ambayo hakuna mapato yoyote watapata kila mwezi kwa serikali shilingi 6,000. Wanasema ati baba anadanganya watu ati hakuna pesa. Naambia wao ya kwamba Raila Odinga amekuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko.
Wakati alikuwa hapa alikuwa na tangazo muhimu sana, na tangazo ambalo limeenea Kenya nzima hapa.
Na wamekuja matanga ya mama. Ni upande wangu kama waziri wa public service ya Kakamega Councils wako hapa, mtakuja tu hapa mbele muwe, na pia wako kwa ile hema, mungesimama kama mko huko. Chief officers, can you?
Tunajua mama ameenda na Mungu wake, mama amefanya kazi yake, ameenda kupumzika katika kifua cha Mwenyezi. Tuwe na baba wetu mbinguni milele. Amen. Amen.
Amen. Shama is holy.
Nataka tuombe.
We love you, Jesus.
Nataka tuombe ndugu na dada. Inua tu mkono wako juu, ambia Mungu asante.
Worthy to be
Wametenda mambo mabaya sana, hata wengine wameua, wengine wameua hata kiroho, wengine wamesumbua wengine, lakini Mungu alikuonea huruma. Maisha. Mungu anapomuumba mwanadamu anamhesabia siku zake. Siku hizi zinapotimia katika ulimwengu, Mungu anataa roho ya mpendwa wake inarudi chini. Mungu anapenda wale ambao wanamsifu.
Na nguvu na amani.
Mungu anapenda wale ambao wanasema Baba unaweza.
Leta rehema sasa katika jina la Yesu.
Tumekuja mahala hapa kanisa kwa sababu Mama Julia alifanya kazi ya Mwenyezi Mungu, alichoka kwa sababu ya neno.
Una wema, una baraka, unatenda, unainua mkono wa Baba ulio na nguvu.
We thank you, Lord.
Amen.
We thank you, God. We give you all the praise.
Hata kwa Mungu ni wa ajabu. Katikati ya matanga ya mama mpendwa, mtumishi wako alipenda neno lako, akaelekeza neno. Umetuma mjumbe, mama wetu wa Kenya amehubiri injili ambayo umemtuma nayo, na imekuwa injili ya kubariki. Yesu uendelee kuonekana sana kwa neno hili, limekuja na miali, limekuja na baraka, limekuja na kubariki juu ya podium. Tuombe baraka juu ya kila hema, ingia ndani kwa yeyote aliyelisikia na litende mema. Meja ni mwaka huu wa kura, wewe ni Mungu. Tunataka viongozi ambao wataleta mabadiliko ndani ya makazi yetu. Ni asante kwa wema mzee wetu Raila pamoja na wote wa nchi hii, mkono wa Bwana waongoze, tuelekeze tu Ibilisi ambaye alitoa mama kwa miti.
Shukuru, sijawahi pata nafasi kiongozi wetu wa ODM is Mrs. Mbaya Melap, wakati nilikuwa nilisimama kansela kule Kilimani na nyumbani kwetu, na ningelipenda sana kurudisha shukurani kwako. When I lost my dear husband.
Sasa tunapoelekea upande mwingine, tutakuwa tumebaki na kipindi kimoja cha maziko, nasi tunasema asante sana wote walio kwenye jukwaa. Neema ya Bwana ikukalie, neema ya Bwana ikutende mema. Overseer wa Lugari, funga kipindi hiki cha kanisa. Nami ni Reverend Kennedy Onsere, overseer wa kanisa la Mautuma. Karibu Overseer Lugari.
Asante sana. Kwa hivyo, kwa sababu ya heshima nzuri tumepewa, tunataka tutamatishe kipindi hiki kwa maombi ya kwa Kenya, kila sehemu na kila mahali popote. Mungu aende kila nao. Mimi naita na Uchoma Kobasia wa Lugari. Kwa hivyo wacha tuombe tukitamatisha kipindi hiki kingine. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba wetu. Tunakupenda siku ya leo kwa sababu umekuwa mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwa sababu ya kipindi ambacho tumekuwa nchi ya Kenya Bwana, na kuombea wanasiasa wewe Bwana, na karibia msimu wa kupiga kura, wewe utasimama na Mungu. Tumeona tayari umepatia viongozi, maana wewe tayari umetapiwa, tunaiombea.